Yes, habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa channel kwa Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba. Karibu tena kwenye mada yetu ya uchambuzi wa biashara. Kama ni mara yako ya kwanza na kusihi tu subscribe, like, share na comment channel yangu ya Fursa Mia Mia, na pia wasogeze watu wengine ili wapate kujifunza masuala mbalimbali ya kibiashara. Leo hii nimekuandalia mada ya uchambuzi wa biashara kuhusiana na biashara ya matunda. Tumeona mara nyingi sasa hivi biashara ya matunda imeshamiri kila sehemu. Baadhi ya sehemu kama Zanzibar sio sana, lakini kama Dar es Salaam unakuta kila mtaa watu wanauza matunda. Lakini watu wengi wamekuwa wakidharau biashara hii ya matunda wakiona kama ni biashara ya ovyo ovyo, lakini si kweli. Biashara hii ni biashara ambayo inatengeza pesa nyingi sana kama utakuwa upo makini. Lakini wataalamu wa kibiashara na wa kifedha wanasema iheshimu hata shilingi 100 ili ufikie milioni. Kama hakuna shilingi 100 haiwezi kuwa milioni. Kwa hiyo kama kweli unataka mafanikio ya dhati, ni lazima ufanye vitu ambavyo venye kuheshimu misingi ya biashara na misingi ya fedha. Leo hii nakuletea uchambuzi wa biashara ya matunda. Biashara ya matunda ni biashara ambayo haihitaji mtaji mkubwa. Biashara ukiwa na shilingi 50,000 unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Vitu vya msingi katika biashara ya matunda kuzingatia ni kujua matunda gani ambayo watu wanayapenda mara kwa mara. Kwa mfano, unatakiwa uwe na matikiti, matikiti maji, uwe na embe, uwe na tango, uwe na nanasi, uwe na ndizi, uwe na parachichi. Hivi ni vitu ambavyo ama ni matunda ambayo yanahitajika sana katika kuanzisha biashara yako ya matunda. Biashara hii ya matunda itategemea utauza kwa aina mbili. Ya kwanza utakatakata vipande utauza, ama aina pili utauza katika package fulani ambao kwa mjini sana kama Dar es Salaam unapeleka maofisini watanunua kwa shilingi 2000. Hapa nimekuletea mahesabu machache tu ambayo unaweza ukayafanya. Kwa mfano ukanunua ndizi zako 20 mfano, hii inaweza kuwa ni chana mbili ambao utanunua kwa shilingi labda kwa shilingi 2000, ambao kwa chana mbili itakuwa 4000, lakini kila ndizi moja unaweza ukaiuza shilingi 300. Kwa hiyo kwa ndizi 20 unaweza ukauza ukapata shilingi 6000. Kama chana zako mbili, na maana utapata 12,000. Kwa hiyo utapata faida unaiona. Lakini kama utanunua embe, unaweza embe dodo, unaweza kununua embe kwa jumla bei ya 500 ama 600, lakini utakuja kuuza kwa bei ya shilingi 1000. Na maana umeona hapo. Lakini tikiti unaweza kununua jumla stereo, na sehemu nyingine utalinunua kwa shilingi 2000 bei jumla, ambayo wewe ukija kuliuza unaweza kuliuza shilingi 4000 lote, ama ukilikata vipande utatoa vipande 25 ambao kila kipande cha 300 utauza kwa shilingi 5000. Kama matikiti yako mawili, na maana utakuwa umepata 10,000. Parachichi utanunua kwa shilingi ya 300, 400, lakini utakuja kuliuza shilingi 1000, utakuja kuliuza 800. Kwa hiyo hizi ni bei ambazo sana nimeziweka kama za kuuza Swahilini, lakini zitapanda endapo ukiwa unauza na maeneo, kwa mfano Oyster Bay, utauza Masaki, utauza Kinondoni, utauza Kariakoo, utauza Posta. Kwa hiyo bei itategemea na eneo husika na watu wa aina gani unawauzia. Kila watu unawauzia wenye high status, ina maana na vitu vyako lazima viwe vinazidi kuwa na quality, si viwe vingi tu bali viwe vina quality, na it's not about quantities. Kwa hiyo biashara ya matunda ni biashara ambayo usiidharau, biashara ambayo ni nzuri, inaweza kukutengenezea faida wewe mwenyewe ukashangaa. Ni biashara ambayo ni nzuri na kubwa, nataka kufuatilia, uende sokoni uchukue matunda yalikuwa bora, yalikuwa hayajaharibika, njoo uzie wateja, mwenyewe utaniambia mwisho wa siku. Ukipata pesa usisahau kushare na mimi. It's me Salum Simba, nimekuletea katika biashara ya Fursa Mia Mia, na leo nimekuletea uchambuzi wa biashara ya matunda ambao naamini tu ni biashara ambayo hata wewe unaweza ukaifanya, biashara ambayo mtoto anaweza kaifanya, awe mfanyakazi, si mfanyakazi, mwajiriwa, si mwajiriwa, na ikakuongezea kipato cha kila siku. It's me Salum Simba again, ulikuwa nami katika kipindi cha Fursa Mia Mia, channel yako, na kusihi subscribe, share, like na comment. Bye bye. One love.